Bana waligani, nadhani mchana leo nimekuripotia kwamba kuna jamaa anaitwa Planet TZ, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Alimuomba Alikiba msamaha, alimuomba radhi Alikiba pamoja na mashabiki wengine ambao walikwazika na interview ambayo alifanya kwenye moja ya TV hapa nchini. Nimeona ni vyema niweze kupiga naye story ili atuambie ilikuwa kwaje na kwa nini ameomba radhi. Ni kwamba ameshinikizwa na watu au inakuwaje au ni kwa mapenzi yake mwenyewe na nini ambacho kimempush yeye kuomba radhi. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Makao kinyonge sana.
Poa. Mungu mwema, tuna afya, tuko vizuri, tuko sawa, yeah.
Pole sana. Ujumbe fulani hivi wa unyonge kweli kweli nimeuona kwenye ukurasa wako wa Instagram. Mashabiki wanatamani kujua kwanza nini ambacho kimekufanya Planet uweze kuandika ujumbe, ni mfupi lakini umebeba mambo makubwa sana ndani yake, wa kuomba radhi, kumwomba Alikiba msamaha, lakini pia kuwaomba mashabiki wa Alikiba na wote ambao waliumizwa na kile kilichotokea msamaha. Ni nini haswa ambacho unahisi ulikifanya ambacho kimenukuliwa kama makosa?
Kwanza kabla ya yote, nikirudie kile nilichokizungumza kwamba naomba radhi kwa mashabiki wote ambao maybe wameichukulia tofauti na wameipokea kwa tofauti, kwa sababu sisi ni binadamu. Yeah, naweza nikaongea kitu lakini mwingine akakipokea tofauti. So mi niombe radhi kwa kuwa the way kilivyopokelewa kitu ambacho nimeongea mimi kimepokelewa tofauti, na kati ya kitu ambacho sijawahi kuishi na kati ya kitu ambacho siwishi ni kuwa na matabaka na pia kuwa na wimbi la watu ambalo lina labda maybe na chuki na mimi au labda lina kitu ambacho limefikiria au limechukua negative kutoka kwangu, kwa sababu pia mimi ni msanii ambaye bado nategemea sana nguvu yao na bado najitafuta. Yeah, so kukiwa na wimbi kubwa la mashabiki ambao maybe wanamchukulia Planet kama ni msanii ambaye hana nidhamu au labda ni msanii ambaye maybe ameamua kuwa huku huku hayuko. Hapana, mimi ni msanii ambaye nategemea one day Tanzania nzima ikasimama na mimi. So inakuwa inaniumiza au inakuwa inanikata pale ambapo naona kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa, kwa ni lazima ni correct, nikiweke sawa ili watu wawe na amani. Yeah, na mimi pia ili niwe na amani. Juzi nafikiri nilifanya interview East Africa. Lakini behind, kabla ya kuanza interview, kuna story nyingi ambazo tulikuwa tunapiga kama familia, presenters tulikuwa tunapiga story na pia tulikuwa tunafanya uchambuzi, kwa sababu pia kuna kazi zangu pia zilikuwa zinaangaliwa, walikuwa na appreciate zinafanya vizuri pia, ikapatikana idea ya kuangalia pia, tukaona na kazi zingine ambazo zinafanya vizuri zaidi ambazo zimetoka msimu huu. Yeah. So baada ya kufanya interview pia ikatokea surprise ya kuulizwa swali. Niseme ni bahati nzuri au mbaya, jibu langu nililolitoa lilikuwa limebezi kwenye kile ambacho, kwenye ile mada ambayo tulikuwa tuko nayo. Yeah. So mimi Alikiba ni msanii ambaye leo kesho na dream ya kufanya naye kazi kama Mungu ata bless. Yaani ni msanii ambaye namkubali vibaya sana, na moja kati ya vitu ambavyo vilifanikiwa kuniinua ni kazi ambazo nilikuwa nimefanya kupitia kazi zake. Nilikuwa naimba covers, nimeimba covers za Alikiba kibao na zilinisogeza watu wakaniona. So mtu akifikiria kwamba mimi Alikiba maybe kuna kitu nimeongea cha kumdisrespect, inakuwa sio kweli, kwa sababu pia kuna baadhi ya vijana ambao yeye amewashika mkono, amewainua, pia mimi wamenipa nguvu, ikiwemo Vanilla. Kuna kazi nimezifanya, amenishika mkono, ameamini kwamba dogo amefanya kitu, ana kitu, umeona. Na mimi pia kabla hata sijaanza hizi issue za muziki, watu ambao nilikuwa nawaangalia sana wakina Alikiba, wakina nani, ni watu ambao wametusafishia njia vizuri sana kwenye muziki wetu, na ni watu ambao leo kesho bado atabaki kuwa alama ya muziki wa Tanzania. Yeah, so watu walinielewa tofauti au waliichukua tofauti baada ya mimi kutaja list ya wasanii pasipo kumweka. Maybe inaweza kawa kila mtu na uelewa wake, lakini mimi sikuongea vile kwa ubaya kumaanisha kwamba maybe Alikiba sio msanii mzuri Tanzania au labda sio msanii mkubwa. Hapana.
Kama ambavyo niliongea kwamba kitu ambacho nilikizungumza kilikuwa ni positive, lakini pia kilikuwa ni negative kwa watu wengine. So sina budi ya kuomba radhi kwa watu kwamba nisamehewe kwa hiki nilichokifanya, nilichokizungumza. Maybe ilikuwa ni kushindwa kuelewana. Ya, lakini pia sisi ni wasanii ambao unajua media kuna vitu vingi vinatokea. Ya, kuna baadhi ya makosa yanatokea kwa media. Kwa hiyo pia makosa madogo madogo yasitufanye kwamba sisi wasanii ambao tunaanza au tunasogea tukapatiwa sababu ya kukataliwa. Yeah.
Kwa hiyo Planet, unamaanisha kwamba ile list uliotaja top 5 ilikuwa ya wewe ulibase na ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa sasa, si ndio?
Yeah, mi nilibase kwenye ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa wakati huu, kwa sasa, ambazo zimetoka siku kadhaa nyuma hapo. Mimi sikuwa na maana ya kwamba wasanii niliowataja labda maybe ni wakubwa zaidi kuliko Alikiba au labda hao wasanii labda wana nguvu zaidi kuliko Alikiba. No, sikuwa na maana hiyo. Lakini ndio maana nikasema ni misunderstanding ambazo zilitokea, ambazo maybe ni kwa upande wangu au kwa upande wa media au kwa upande wa watu wengine. Kwa mimi kama msanii ambaye nina safari ndefu, lazima nirudi mara mbili nifikirie na nikilete hichi kitu kwa Watanzania kwamba walipokea swala nililoliongea, naomba radhi kwa kile nilichokiongea. Kama kuna mtu amejisikia vibaya, lakini pia kama ukipitia kwenye page yangu nimeposti pia, nimeomba radhi.
Okay, Planet, unadhani kwamba kwa wasanii wakubwa wa muda wote Tanzania kwenye ile top 5 Alikiba anastahili kuwemo?
Yeah, na style. Kwa sababu pale ukiongelea Bongo Flava lazima utamweka Alikiba, utamweka Alikiba pale, utamweka wakina Dully Sykes, wakina Diamond Platnumz, kwa sababu kuna makubwa aliyofanya. Umeona? So kuwataja wasanii wengine haikuwa na maana ya kwamba maybe Alikiba ni yuko chini kuliko wale. No, yeah. Kwa ni watu tu walinielewa tofauti.
Ni kweli kwamba baada ya kufanya ile interview na ile clip kusambaa mitandaoni ulipokea comment nyingi sana DM, au ni vile ulipitia zile comments za pale kwenye page ya East Africa?
Ya, cha kwanza mimi sikupita kwenye page ya East Africa. Nafikiri nilikuwa around, niko kwenye usafiri. Nikapata baadhi ya DM kutoka kwa watu wakicomplain kuhusu kile kilichoongelewa, ndipo ambapo nikashtuka, kuna kitu gani hapa?
Watu wa karibu Alikiba au watu gani?
Mashabiki tu
Kana ku DM Insta una
kwa kucomplain kile ambacho kilikuwa kimeongelewa, kwa sababu ilileta taharuki, kwa sababu walishaona sana kuna kazi nyingi nimezifanya, naimba cover za kina Alikiba, za kina Vanilla.
doubt yao kubwa ilikuwa leo unaenda kumgeukaje mfalme.
Yeah. So ikabidi niingie kwenye page sasa ya ile media nilipofanya ile interview. Baada ya kuingia kwenye ile page ndo nikagundua kumbe kuna kitu hakiko sawa. Na mimi baada ya kufikiria mara mbili mbili nikagundua okay, mimi kama binadamu huenda nimeteleza, hemu nirudi kwa Watanzania niwaombe radhi.
Unakubali kwamba yawezekana kuna namna pia kuwa mgeni kwenye hizi interview za media ilichangia wewe kutokuelewa kitu fulani?
Hiyo inaweza kawa ni sababu kubwa sana. Ya, hiyo inaweza kawa sababu kubwa sana kwa sababu sisi wasanii tunaoanza au sisi wasanii wageni, kuna hata kwenye mitihani mashuleni kuna ile examination fever nini, kwa sometimes unaweza ukakuta kuna kitu unaweza kuwa umekielewa tofauti kulingana na ule ugeni, maybe unaweza kawa umekijaji kulingana na akili yako, kumbe ni vitu tofauti. Yeah. So mimi nakubali kwamba maybe mimi nilielewa tofauti. Yeah. So mimi nipende kusema kwamba Watanzania wanisamehe. Mimi ni msanii ambaye nategemea support kutoka kwao kubwa sana. Yeah, kubwa sana. Na pia yani mimi ni mtu ambaye na wish leo kesho nipate support kwa watu kama hao ambao wanahisi wao mimi nawaona kwamba sio wasanii wakubwa. Ila mimi katika mapenzi ya moyoni mwangu ni wasanii ambao from way back, kila kitu ninachokifanya naangalia kupitia kwao. Mimi nafanya hiki, niangalie huku kunafanyika nini, kunafanyika nini. Ndio maana hata nilipokuja kuanza kufanya covers za wasanii wengine nilifanya sana za watu wa Kings. Nilifanya sana za watu wa Kings na pia walini bless, walionyesha upendo.
Wakaposti kazi zangu, wakanionyesha njia, kuna mapokezi yakawa makubwa, ndipo mpaka sasa nikawa nimepata starting point ya kwanza kufanya muziki wangu.
Okay. Planet sasa hivi ana project ngapi ambazo ziko nea za kwake, achana na covers?
Planet sasa hivi ana project ya kwanza ilikuwa ni Waiter, nikaja nikafanya remix na Chino Kid. Ya, baada ya kufanya remix na Chino Kid, sasa nimeachia tena project nyingine inaitwa Jina. Nafikiri mwezi wa pili mwanzoni, Mungu akijali, tutaachia project nyingine. Yeah.
Una nini cha kuambia Watanzania kwa ujumla? Neno lako la mwisho kwao?
Mimi cha kuambia Watanzania waendelee kunisupport. Nina project zangu nyingi mpya, nina kazi zangu nyingi mpya, waendelee kuamini kupitia mimi, lakini pia wawe wavumilivu, sisi ni binadamu bwana. Unaweza ukawa umefanya kitu wasio wepesi tu wakujaji. Kuna muda mwingine waangalie kwamba anyway huyu ni binadamu pia. Yeah.
Instagram tunatumia jina gani labda na YouTube?
Mimi natumia Planet TZ kote, YouTube, Instagram na nyimbo zangu zinapatikana platform zote. Ukienda TikTok utakuta nyimbo zangu. Nashukuru Mungu watu wamefanya sana challenge, wana support sana. So watu waendelee kupitia kwenye page zangu, watakuta kazi zangu, watakuta vitu vyangu, waendelee kusupport na kupush zaidi.
Asante sana.
Nashukuru sana.